Karibu tena, hii ni EMP Africa TV kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Hapa ndo mahala pake, na leo tunazungumzia mguu kifundo. Sasa watu wengi watakuwa wanakutana na watu ambao miguu yao inakuwa imegeuka tofauti kidogo na hali ya kawaida. Yaani hapa tulipo ni CCBRT, ni mahali sahihi kabisa kwa kumleta mtu mwenye tatizo kama hilo, hasa watoto wadogo, ambapo inakuwa ni hatua ya awali kabisa kabla hajawa mtu mzima, inakuwa ni rahisi sana kumfanyia matibabu. Sasa leo tupo na daktari bingwa wa masuala haya. Yeye anahusika katika kitengo cha mifupa na ajali, anaitwa Dr. Frank Arabi. Yeye anapatikana katika hospitali hii hapa ya CCBRT iliyoko Msasani, Dar es Salaam. Karibu sana, ungane na sisi kupitia EMP Africa TV kwa ajili ya kupata kujua mambo mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa mguu kifundo, na ni juu tu ya wewe kukufahamisha kuhusiana na magonjwa mbalimbali ili uweze kuwa unafahamu mambo mengi ya kiafya na kuweza kupata matibabu yake. Karibu sana, hii ni EMP Africa TV.
Kwa majina naitwa Dr. Frank Edward Arabi, ni daktari wa binadamu kutoka katika hospitali ya CCBRT iliyopo Msasani, Dar es Salaam. Na hapa mimi nafanya kazi katika kitengo cha mifupa pamoja na ajali. Kwa kila tarehe 3 ya mwezi wa 6 dunia huwa huadhimisha siku ya mguu kifundo duniani. Na mguu kifundo au kitaalamu tunaita club foot ni hali inayomtokea mtoto kwenye miguu ambapo miguu ya mtoto hugeuka, nyayo za mtoto badala ya kukanyaga kawaida hugeuka na mtoto huwa anakanyagia sehemu za juu za mguu. Kwa hiyo hali mtoto anazaliwa nayo na mara nyingi inaonekana pale tu mtoto anapokuwa amezaliwa. Tunawashauri wazazi au wakunga ambao wanawazalisha wazazi mara wanapoona watoto wamezaliwa na shida ya mguu kifundo wawalete mara moja CCBRT kwa ajili ya kuanza matibabu. Kwa hivyo kumekuwa na nadharia nyingi sana watu wakihusianisha labda mguu kifundo na masuala ya kishirikina, lakini mara nyingi sababu kubwa ambayo hupelekea mtoto kupata shida ya mguu kifundo, hakuna sababu iliyothibitishwa moja kwa moja kwamba iliyosababisha moja kwa moja kwamba ndo sababu kuu, lakini mguu kifundo umekuwa ukihusianishwa sana na suala la vinasaba au genetics au urithi. Kwa hiyo katika zile familia ambazo wamekuwa wanapata sana watoto wenye ulemavu, vizazi vijavyo vina uwezekano pia wa kupata watoto wenye mguu kifundo. Pia vile vile sababu nyingine ni tunasema kitaalamu oligohydramnios au upungufu wa maji wakati mtoto yupo tumboni. Kuna yale maji ambayo mtoto akikaa tumboni yamemzunguka mtoto. Yale maji yakiwa kwa uchache huweza kupelekea mtoto akapata shida ya mguu kifundo pamoja na ulemavu mwingine. Lakini pia position ya mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo watoto ambao kipindi cha wakiwa tumboni walikaa wakaiweka miguu yao katika hali ya nyayo kugeuka, wana uwezekano wa kuzaliwa pia na miguu yao ikiwa katika hali ya kuwa na mguu kifundo au club foot. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja kwenye matibabu, kwa hiyo matibabu ya hawa watoto kwa hapa CCBRT yanapatikana bure kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo lakini pia kuna vituo vingine vya afya ambavyo vingine vya serikali na vya binafsi ambavyo pia vinatoa matibabu haya, lakini kwa Tanzania CCBRT ndo largest provider, ndo watoa huduma wakubwa wa watoto hawa wenye mguu kifundo. Na matibabu yao hawa watoto huwa yapo katika hatua kubwa tatu. Hatua ya kwanza ni hatua ambayo tunasema ni hatua ya casting, ambapo watoto tunawavalisha POP au muhogo. Kwa hiyo mtoto anaweza akavaa muhogo mpaka wiki 6. Kila wiki anavaa muhogo, anakuja anabadilishwa, anavaa. Wataalamu wanajua namna ya kuwavalisha muhogo hawa watoto. Kwa hiyo wanapofuzu hatua ya muhogo, watoto wanapelekwa kwenye hatua ya kuvaa viatu au tunasema bracing. Kwa hiyo kuna viatu maalum ambavyo watoto wanatengenezewa wanakuwa wanavaa. Kwa mwanzo mtoto anakuwa anavaa viatu muda wote, lakini baadaye kadri maendeleo yake yanavyozidi kuwa mazuri, mtoto anaweza akabadilishiwa akaanza kuvaa viatu mida ya usiku tu. Kwa hiyo matibabu huendelea mpaka pale mtoto atakapofikia uwezo wa kuweza kutembea vizuri. Na pia huwa tunawafundisha wazazi kuendelea kuwafanyia mazoezi watoto nyumbani ili mguu, kwa sababu ulemavu huu endapo matibabu yakisitishwa huweza kujirudia. Na hapo katikati kuna operation ndogo ambazo huwa zinafanyika kwenye miguu ya watoto, na kuna baadhi ya watoto pia ambao huwa hawaendi vizuri na hatua ya POP na hatua ya viatu, huwa inatulazimu kwenda kwenye hatua ya upasuaji mkubwa wa kurekebisha mguu.
Kwa hiyo mguu kifundo unaweza ukaathiri mtoto miguu yote au mguu mmoja. Kwa hiyo tunaona watoto ambao wanaweza kazaliwa mguu mmoja mzima na mguu mmoja ndio wenye ulemavu. Lakini kuna wengine wanazaliwa miguu yote na ulemavu. Kwa hiyo huwa haiangalii. Na kwa takwimu zilizofanyika zinaonyesha watoto wa kiume wamekuwa wakiathiriwa zaidi kuliko watoto wa kike. Na mpaka sasa kwa data zilizopo zinaonyesha katika kila vizazi 750 mpaka vizazi 1000 basi mtoto mmoja huwa anazaliwa na mguu kifundo. Na mpaka sasa kuna watu takriban milioni 7 dunia nzima ambao wanaishi na mguu kifundo. Na 80% ya hao watu wanapatikana kusini mwa jangwa la Sahara, kwenye hizi nchi zinazoendelea, nchi za Afrika. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi wanapopata watoto wawalete hospitali waanze kutibiwa mapema. Kwa hiyo nadhani wengi wetu tutakuwa tushawaona watu wazima ambao tayari washakuwa wengine wazee na wengine washakuwa watu wazima sana. Wanatembea na miguu yao nyayo zimegeuka, wanatembelea miguu sehemu ambayo ni sehemu ya juu ya mguu. Kwa wale ni watu ambao walizaliwa na mguu kifundo ila hawakupata matibabu wakiwa wadogo. Kwa wakishafika watu wazima tayari inakuwa ni ulemavu wa kudumu. Na shida yake ni kwamba endapo mtu hatopata matibabu atakuwa na mguu kifundo, basi atakuja kupata shida ya kupata maumivu makali sana akiwa mtu mzima. Kwa kuna wengine mpaka kutembea atakuja kushindwa kabisa kwa sababu mifupa yake itakuwa inamsababishia maumivu makali sana, au kitaalamu tunaita arthritis. Ndio maana ni muhimu sana watoto wakapata matibabu tangu wakiwa mapema ili waweze kutembea na nyayo kama inavyotakiwa kwa binadamu wa kawaida. Kwa hapa CCBRT, kama kuna watoto waliopatikana na shida hiyo, unaweza mkawaleta moja kwa moja ili tuweze kuanzishia haya matibabu. Asante sana.